Kwa kawaida kila wakati watu wanapofanya sherehe zao, jua jingi au hata mvua huweza kushuhudiwa na hata mara nyingine kuharibu hafla hizi. Hata hivyo, kwa ukoo mmoja kaunti ya Turkana, tamaduni ya kuamini uwezo wao wa kuzungumza na jua imewapa fursa tofauti ya kuhimili hafla zao. Cheboit Emmanuel ana mengi zaidi kuhusu ukoo wa jua kutoka Turkana.
Alfajiri saa 12 na dakika 36 kabla jua kuchomoza upande wa mashariki, ishara ya miale ya jua inapoanza kuonekana kwenye mawingu, wazee hawa watatu wa koo ya Ng'itaparakolong ambao wanataka kufanya harusi ya kitamaduni leo wako tayari kuzungumzia jua.
Hii mawe tunaambia Mungu leo jua isimame tufanye mambo yetu kama Ng'itaparakolong.
Baada ya kutamka maneno hayo, jua ikiwa imesalia sekunde 30 kuchomoza, jiwe hili hutupwa kuelekezwa kwenye jua.
Inaongeleza toka na kachiwa ngine ka white ambaye inaweza lala kwa maji, alafu asubuhi tunaenda kutupa, alafu na kusukumuzia na kutupia mati. Mawingu uwe juu ya jua, sasa jua asionekane.
Hii ni siku ya harusi ya kitamaduni ya Kiturkana ya ukoo huu inayofanyika Lokichar, eneo bunge la Turkana Kusini. Kama ada wakati wa harusi ya jamii hii, waliohudhuria hucheza densi iitwayo Edong'a kutwa nzima. Hapa hakuna vyandarua vya kujisitiri makali ya jua. Ifikapo mwendo wa saa 4 ambapo jua linapofaa kuwa limeng'aa, mawingu yalianza kutanda na kuficha jua na siku nzima kuwa hivi.
Ndio nikajua kwamba kumbe Ng'itaparakolong inafanya, kwa sababu jana watu hatukuchomwa na jua.
Densi ya kitamaduni ya Edong'a inaendelea na wazee wa kila nyama yao upande huu mwingine.
Na ni lazima ufanye hiyo kitamaduni ndio idhihirishe kuwa hawa watoto ni wako kikamilifu.
Kuchukua mawe kulinga jua isichomoke kwa ukali ni uniqueness moja kali sana ambaye haifanyiki. Waturkana mahali popote wanajua ni hiyo jamii tu, hata huwa wanaikomboa.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Kakali, Lokichar, eneo.